Wow. Huyu anauliza ya mzuri ase que faire pour impacter le monde? Hii ni swali ya mzuri sana. Que faire pour impacter le monde? Tusome kwanza hii verset. Tutasoma Wakorinto wa pili sura 6 mstari wa 14 na Amos 3:3 tunaijua sana, na tunakamata Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari wa 33. Tusome, nani mwamepata kwa jeune? Tusome huyu ndugu, tusome. Banaweza kupatia microphone. Biblia yako ni ya français ni ya Swahili? Juu jana nisikia tusome mfrancais mkiswahili, bama français wengine Kiswahili. Nikaona Kiswahili ndio ilipanda, kumbe tusome mkiswahili.
Kitabu ni kile cha Wakorinto wa pili 6:14. Biblia yangu inasema hivi: musifungwe nira pamoja nao wasioamini. Namna hivyo sawasawa, kwa maana shirika gani ni katika ya haki na uovu?
Amen. Achia pale. Kamata Amos 3:3 inajulikana, metuisome kama.
Kitabu ni kile cha Amosi 3:3. Biblia yangu inasema ifuatavyo: Wawili wanaweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana.
Ndiyo. Amen. Malizia na Wakorinto wa kwanza 15:33.
Wakorinto wa kwanza
Ndiyo, 15 33.
15 33. Biblia inasema ifuatavyo. Inasema musidanganyike, mazungumzo mabaya yanaharibu adabu. Amina.
Amen. Tushangilie juu ya usomi wa neno la Mungu. Un jeune équilibré. Kijana ambaye anaishi maisha iliyo sawa au yenye iko sawa sawa. Équilibre ni usawa au sawa sawa. Tuko pamoja? Tulisema jana hakuna équilibre kama mtu hana Mungu. Ni kitu ya kwanza tuligusia. Watakao fika mbali zaidi ni wale ambao wanakubali kutembea na Mungu. Kuishi mbali na Mungu ni mwanzo ya magumu na déséquilibre mu maisha. Na hakuna baraka kubwa mtu anaweza pata mbali ya Mungu. Hata uwe na watu, kama hauna Mungu hauna kitu na hauna mtu karibu yako. Sababu watu hata wa maana tunaowapata katika njia yetu ni Mungu anawaleta. Kukua mbali na Mungu ni kukua mbali na destiny ya maisha yako. Biblia inasema ni yule yule jana, leo na hata milele. Ufunuo yeye nasema ni yeye aliyekuwa, iko na anaye kuja. Ni kusema kwenye si tuko naelekea, yeye alishatoka huko zamani. Sasa ukikuwa na Mungu kwenye huko naendea na kwaka alishakutengenezea njia zamani. Lakini kama hauna Mungu unatembea mu confusion, unatembea ndani ya giza na maisha yako itaharibika. Tulisema usiishi na Mungu juu ulimurizi. Relation yako na Mungu isikuwe fondée juu ya héritage spirituel. Oh, mie juu baba yangu aliomba Mungu, hata mimi sitembee na Mungu manake Mungu ni wangu. Hapana. Pour que utembee na Mungu bien, inaomba usoigne relation personnelle yako na yeye.
Utunze urafiki wako kibinafsi na Mungu. Na miongoni mwa vitu vinavyofanya tutunze urafiki na Mungu, tulisema ya kwanza ni maisha ya maombi. Kijana anayeomba ni kijana ambaye ujio wake uko bora. Tukasema njia ya pili ya kutunza urafiki ni kuishi neno la Mungu. Zaidi ya maombi lazima tuongeze neno ya Mungu. Na njia ya tatu tulisema zaidi ya neno la Mungu lazima tuishi maisha ya utakaso. Hauwezi ishi na Mungu mtakatifu ubakie mchafu. Mungu hatembee na wachafu. Mungu anatembea na walio wasafi. Ufunuo anasema mchafu azidi kujichafua na mtakatifu azidi kujitakasa. Avantage kubwa yenye tunakuwaka nao msanctification, juu nature ya Mungu ni utakatifu. Ukiishi utakaso, Mungu anapata nafasi ndani yako. Ukiishi utakaso, watu wakitaka ona Mungu wanamuona kukupitia wewe. Sababu mtu ambaye anaishi utakaso, maisha ya utaua, huyu Mungu anajivunia. Kuishi utakaso haimaanishi huwezi kuwa expose kwa makosa. Tuongee entre sie. Wengi wanafikiri kuamini haiwezi acha mtu anaanguka mzambi. Inaweza fika ukosee Mungu, lakini usibakie mu maisha ya zambi. Kama ulikosea, kumbuka ulipokosea na utubu. Na ni Mungu ndio anaambia Yohana aandikie kanisa la Sardi kuambia wakumbuke mahali ambapo walikosea na wapate kumrudilia Bwana. Kutembea na Mungu juu tunavala mwili ya nyama, tunaweza ingia mu mafaiblesse na tunazimanifeste, lakini tunaweza yote kupitia yeye atutiaye nguvu. Sitabadanganya, haiko rahisi kuishi maisha ya utakaso, lakini tunajitahidi ili tukue sawa sawa na Mungu. Sasa hii kimya ni ya nini? Niliwaza mtasema amen. Mimi mnabakia calme. Amen. Njia ingine ya kusaidia utunze urafiki na Mungu ni kuongozwa na Roho Mtakatifu. Biblia inasema Roho Mtakatifu anapenya vilindi vya Bwana. Il sonde les profondeurs de Dieu. Manake ukikuwa naongozwa na Roho wa Bwana, atakuingiza katika vilindi vya umungu, na pale unaweza ishara zinatendeka na wewe. Tunapoongozwa na Roho, anatumika na sisi katika namna mbili. Namna ya kwanza, anatumika utu wetu wa ndani, na pale tunda la Roho linafanya kazi. Wagalatia sura 5 mstari wa 20. Bwana asifiwe. Wakati yenye Roho anakuongoza, manake ndani yako munatokea tunda la Roho ambalo linaongoza tabia yako, inakuwa mahubiri kwa wale ambao hawana Roho wa Mungu na hawaongozwe na Mungu. Na njia ya pili, Roho anatumika nasi, akishatumika utu wetu, anatumika nje yetu. Maana anatumika kutupitia sie. Hii ya ndani anapotunza ndani yetu utu wetu wa ndani, hii njo inatufanya tukue na tabia ya mzuri. Sababu kuna watu huku hana tabia, lakini Roho anatumika kupitia yeye. Tuko pamoja? Na wengi wanabaki na Roho anayetumika kupitia sie, lakini hawataki kubakia na Roho anayetumika ndani yao. Roho kutumika kupitia sie, ndio unaweza ona karama, vipawa vinafanya kazi, watu wanabarikiwa. Kuhubiri mzuri haiko sinonime ya kusema mtu anaishi maisha ya utakaso. Ile muitikiane na mimi. Kutabiri haimaanishi Roho Mtakatifu anaokoa mtu ya kweli. Ilikuwa ni punda yenye nabeba nani, inambeba ndugu Balamu, na ikatabiri ikasema na ikaoneshewa, lakini ilibakia nyama.
Kutabiri haimaanishi mtu anaokoka. Kuimba mzuri haimaanishi mtu anaokoka. Kuhubiri na upako haimaanishi mtu anaishi na anatunza burafiki na Mungu. Juu Biblia nasema Mungu akipana karama hanyanganye. Kuko mwenye anakuwaka alikuwa na bitu ya mzuri sali kutana na Mungu akamwachia vipawa, akaachana na Mungu vipawa inabakia. Mulikuwa hamjue ile. Ile possible mtu azini sai na ubiri na nguvu zinatembea. Asa haiko ile njo itatushitula. Ke kinashitulaka ni vyenye tunaishi. Njo maana kuishi na Mungu haiko vye tunaonesha mbele ya watu, lakini ni vyenye tunakuwaka sa tuko sie peke kwenye hakuna watu. Kama unawezaka onesha tabia ya mzuri mbele ya watu, na sa uko we peke unaweza fanya vitu vyenye havita kureproche mubaya mbele ya watu, manake ulishakaokoka. Bakikwambia vyenye unafanyaka musiri uvirudilie mbele ya watu bila aibu na uwezi, manake unaokoka. Juu hapa kila mtu anaweza jifanya mtakatifu. Kuvala nguo ya mweupe haimaanishi mwili natakata. Mtu anaweza vala nguo ya mweupe lakini mwili iko tu uchafu. Eske mnanisikia? Ndio maana tusitamani sana kutumikia Mungu, kuachilia neema, kuhubiri mzuri, kuimba watu wanajazwa, na maisha yetu ya ndani haiko sawa sawa na Mungu. Hatuwezi fika mbali. Amen, amen. Mbele niingie mu vya ba jeune, ifo nibapatie vitu vinaweza tusaidia. Parce que hivi vingine ni vya kudunia. Lakini hivi niko nasema hapa ndio vinaweza acha hata ufikake mbinguni siku moja. Juu hata tutazungumza oh sexe, oh relation, ni vya hapa kudunia. Siku parapande nalia hamtaendelea kukuwa bibi na bwana na ule mwe mnapendana naye. Utakuwa bibi ya Yesu. Tuko pamoja? Merci. Geukia jirani mwambie itika ongozwa na Roho wa Mungu. Au rudilia sema itika ongozewa na Roho Mtakatifu. Tuko pamoja? Tukasema kitu ya pili inaleta équilibre maisha ya mtu ni kujijua, kudécouvrir identité yako. Kama haujijua utaishi déséquilibre mwa ya nguvu sana mu maisha. Mtu mwenye hajijue njo mwenye hajiamini yake. Mtu mwenye hajijue njo mwenye anajikomparaka na wengine. Weye ni weye na mie ni mie. Mwenye anajijua hata ni bois noir waye, hana besoin ya kutafuta mafuta ya choko juu akuwe mwekunda. Hata mu bois noir kuko mwenye anaweza kutetemekeana na kupenda na ile weusi yako. Kuvutia haiko tu ngozi ya kutakata. Hata niko bois noir, Biblia nasema msinicheke juu ya weusi yangu, malgré niko mweusi niko wakiana. Njo vile nani wimbo ulio bora mwanamke iko nasema. Anasema ne vous moquez pas de mon teint noir, car si malgré je suis noir, je suis belle. Mwana jiaminia hachungake bamwambie kama ni wakiana. Hata huyaniambia niko wakiana, mimi najua kama niko wakiana. Na hata we haunione wakiana, mie mimi najionaka wakiana, na hakuna mwatakuwaka sa mie kui dunia. Niko unique à mon genre. Mungu alinipenda, ndio maana alinifanya gisi niko. Sasa usichunge watu wakwambie vyenye huko, wewe njoo uambie watu huko nani. Ni mumoya tu ndio unaweza kuambia huko nani, ni Mungu ye peke. Junjo Mungu tu ndio anakujua kuzidia na gisi haujijui. Mais à part Mungu mwingine mwanakujua ni weye peke. Usiendake mimi nakuwaka oh, batakulumiza. Bengine batakupakala. Itika vyenye huko. Mwanajijua huyu ndio ana impactaka. Na njoo ikuwe nani? Comment que faire pour impacter le monde?
Njo question inijibie mara moya. La première des choses pour impacter le monde, nul ne peut impacter s'il n'a pas été impacté par Dieu. Hauwezi impacter dunia kama haukuitika Mungu akushawishi. Ukishawishiwa na Mungu, na wewe utaenda impacter dunia. Hakuna impact kwa shetani, ni benye biko na Mungu njo benye bana impactaka. La deuxième des choses, juu impacter, il faut na découvrir grâce yako. Kama hauyajua nini Mungu alitia ndani yako juu ufalie watu na dunia, hauwezi impacter. Dunia haitafute watu juu mudunia muko watu, lakini dunia inatafuta watu benye biko na kitu kenye dunia haina. Na muweye kuko kitu kenye Mungu alitia dunia haina, me dunia na kuwa nakyo lazima. Sasa ifo unakitia, unakiexpose, unakitia à la portée de tous, batu watakuwa na lazima yako. Nilisema mwii juma hapa, batu walikuwa nenda yala Betsaida, ni juu ile Betsaida ilikuwa na uponyaji yenye mai zingine hazikukuwa nayo. Balikuwa naacha malak banaendea kisima, alors que kisima ni mai yenye banaweza tosha banatia ya mupya, me batu wakayala pale. Batu habaitike neema yako kama we peke hauyajua ni neema gani. Ifo ujue uko na nini. Baliuliza Musa, una nini mkononi? Akajibia, nina fimbo. Sasa we uko na kitu kenye haujue, hauwezi impacte. Na njia ya tatu ya kuimpacte, outre kujua kenye uko nakyo, il faut ukitumikie na ukitumikishe. Mwenye aliandiki question yako ananisikia? Tu ne peux jamais impacter si tu ne sais pas te servir de la chose que Dieu t'a donnée. La grâce que Dieu t'a donnée, tu dois savoir t'en servir pour impacter ce monde. Benye bali impacter hii dunia ni benye balijua tumikisha vyenye Mungu aliwapatia. Acha nishoke mtu moya, il est possible ukuwe na mandoto na uko na tafsiri ya ndoto, me usiinuliwake juu Mungu hata kuinuaka juu ulitafsiriwa ndoto zako, lakini Mungu atakuinuaka juu hauna tena wa kukutafsiria, mewenjo na kuwa mtafsiri. Yusufu alikuwa na ndoto zeziko interprete, mais malgré alikuwa na ndoto zeziko interprete, alikuwa prisonnier na alikuwa pauvre. Mais ali interprete ndoto ya Farao njo akakuwa anainuliwa. Maana yake kukuwa na vinajulikana haiko njo ya maana, lakini ni kenye unasaidia ku wengine njo kinachako na impact. Na impact ya kabambi mu maisha ya mtu haiko juu mtu alikuogopa, lakini juu kuko kenye ulifanya juu afikishe yake kumwisho na lireisi. Kama tunaitika Yesu ni juu Yesu alitufikisha kwenye hatungejifikishaka, kutuokoa na atatufikisha mbinguni kwenye sie peke kwa nguvu zetu hatungefikaka. Mejua alitufanyizia ile kitu, Yesu ana impacte dunia yote. Naona taka impacte letea watu yenye wanakosa. Tuko pamoja. Lakini pia njia nyingine ya impact ni kuishi marafiki wazuri. Hauwezi impacte na marafiki wabaya. Lazima ujue chagua marafiki wazuri. Ni vya mingi eofire ya mzuri tutakuwa tuko naendelea hapa, utendo uko napata mavitu vingine muhimu mafundisho. Utadécouvrir ya sasa identité yako. Njo kitu niwaambia jana ndabapatia leo, na njo tuingie kui point ingine ya maana. Amen. Pour que ukue équilibré, il faut ujue identité yako. Na utajijua njia ya kwanza ya kujijua, kujua kenye Mungu alikuitia, il faut un ukuwe na mwenye alikutangulia mudomaine. Manake ukuwe na ba maître au ba coach. Même les grands joueurs de ce monde banakuwaka na ba coach karibu yao. Ni Messi mais iko na coach. Ni Cristiano mais iko na coach. Mu maisha il faut ukutanane na mwenye atona muzidia neema, lakini anakuzidia experience. Anaweza kuonesha kenye haujue na anaexpose savoir faire yako inakufanya uvume sana. Uko mwanamke unataka olewa, haiko juu liota kifua isha komala njo naweza oa. Ndio unaweza beba mimba na unanyonyesha.
Mais haiko njo kuolewa ile. Kuolewa ya bien, il faut kuwe préparé mentalement. Ujue kama so naolewa na mwanaume hamuna akili za sawasawa, hamuna wazimu ya sawasawa, kila mtu iko na wazimu yake. Vya kwenu vikipanda na vyake vipande, kama mwaha kushuka mtapasulana mabichwa. Mwatakwambia seo mfuaye ni rose kila siku anakudanganya. Kuko sona la mkaka ulisikia tu visirani moya hivi. Haupendi semesha mwenzako uko tu hivi. Na yeye kama haelewi na anasema kama haunisemeshe na mimi sikusemeshe. Mnagonga na hii semene ya msemeshanake. Sasa kama haukuwa préparé kuzile folie zote, utakimbia bunyumba. Utakimbia au utashtukiwa unatupa luneno mwalo wenye utaregretter après. Unaambia mwenzako fobor na njoo nakuharibishia vyote. Amen, amen. Ukitaka olewa ujue kama ulienda olewa juu kutawale. Ile tuitikiane, mwanamke ulienda olewa juu bwanako akutawale. Vile vile Yesu anatawala kanisa mwenye ni bibi harusi yake, na wewe ukikuwa bibi ya X, X anakutawala. Utanitawala, hawatakutawala juu ulienda fani ni mule. Hauko mtumwa mule, me unatawaliwa juu yeye njo kichwa. Tuko pamoja. Ili vyote pour que ukuwe na équilibre, il faut ukutanane na mtu mwenye iko na experience. Hata mbiblia, hata mkazi ya Mungu, Mungu anaheshimiaka vile walitangulia. Hata Mungu amekuita, hawezi ongea na wewe bimoya kama hayakutuma kumugulu ya mwenye alitangulia. Mungu alikuwa shakatala kuhani Eli. Hataki tena akuwe kuhani katika Israeli. Samueli aishaanza komala na kuwa mtoto mwenye Mungu anaanza jitokeza kwake. Mungu anakuia Samueli, anamuita Samueli, Samueli. Samueli akasikia sauti akawaza ni babake wa kiroho Eli, mwe Mungu alishakatala njoo anaita. Si mnajua kama alimwendeaka. Akamwambia papa unaniita? Akamwambia hapana, sikukuita mtoto wangu, wewe lala. Turu ya pili Mungu tena anakuja. Samuel, Samuel. Tena Samuel akaendea babake akamwambia haiko mie, wende lala. Ya tatu tena Mungu akakuya. Samueli, Samueli. Akaendea tena babake, njoo babake akaelewa huyu ni Mungu. Akamwambia ukisikia tena ile sauti nakuita useme hivi, sema baba, mtumishi wako anakusikia au anasikia. Samuel akaenda na Mungu akamwita tena Samuel. Samuel akasema sema baba, mtumishi wako. Na Mungu akaanza alanjika. Mungu akaanza achilia maneno. Utakuwa hivi, utafanya hivi, utafanya hivi. Question yangu ni Mungu alijua kama naita Samuel na Eli iko pale, Mungu haongee tena na Eli. Mejua nini sa Mungu aliita Samueli hakumwambia Samueli, Samueli, ni mie Mungu, usiende kwa ule Eli niisha mwacha. Si Mungu alishakatala kuhani, anachagula Samueli. Mejua nini saa yenye anaita Samueli amwambie, si yeye ndio Mungu anakuwa ku ordre. Mejua nini amwambie ni mie Mungu, usiende kwa Eli. Au basi tuache sali muita ya kwanza, Samueli aende Eli. Eli anamwambia wende lala sikukuita. Ya pili Mungu angemwambia usiende tena kwa Eli, ni mie Mungu njoo niko nakuita. Me Mungu akaacha juu ya nini? Juu Mungu alitamuonesha importance ya venye balikutangulia na venye banaweza kusaidia juu ufikie kujielewa. Ni kweli Eli simutaki tena, me mwenye iko na fungulo ya mie Mungu juu niongee na Samuel ni Eli. Kama Eli ayambia Samuel sema hivi, Samueli hatajua jinsi ya kujicomporter mbele ya Mungu. Me akishapata fungulo na vyote vinafunguka. Ungali nakosewa vya mingi juu hauyapata mwenye atakukoche. Lakini fort malheureusement na wenye biko censé kutukoche leo njo babaya, habana roho ya kujifungula na kutupatia ma vrai secret. Nifungule parenthèse, nifungule parenthèse ya bien, mais hayakuwa ya bien yetu. Mimi natafungula parenthèse par rapport na hii. Mbinguni mwa Apocalypse 5, Yohana alipa amesha panda.
Mtu anaikala mkiti cha enzi na iko na kitabu yenye nafungwa na mihuri saba, na sauti ikalalamika, nani anastahili kufungua kitabu kile na kuvunja mihuri zake? Ase na mbinguni na kudunia na kuzimu hakukupatikana mtu. Sa Yohana naona ingesikilika kudunia mtu akosekana, kuzimu mtu akosekana, me mbinguni nako hakuna kufungula kitabu. Yohana akaanza lia. Tuko pamoja? Hawakusema munisikie bien, walisema nani anayestahili, si ndio vile walisema? Bandugu, tuko pamoja? Balisema nani anaye kufungua nini na kuvunja mihuri zake. Hawakusema nani mwenye iko na nguvu. Hawakusema nani mwanajua kimbia, hakimbilie kufungula ile kitabu. Hawakusema nani mwenye ni mpole au nani wa adabu. No, nani anaye stahili. Na mbinguni kukakosa wa kustahili, na kudunia akakosekana, kuzimu wako tusishinda hata nasema juu hawezi patikana. Aseme sa Yohana aliona kunakosekana anayestahili, akaanza lia mzee. Et Jean pleurait de ce que personne ne fut trouvé digne d'ouvrir le livre ni de le regarder. Wakati iko nalia, mmoja wa wazee akakuya akapiga Yohana kushingo, kumgongo, anamwambia Yohana, usilie tena, tazama simba wa kabila la Yuda aliyeshinda, na huyu ndiye anastahili kufungua kitabu na kuvunja mihuri yake. Maana Yohana sife nini? Asilie. Kama lilia alijua alikosa mwenyewe anastahili. Entre parenthèses, mnajua kama bamingi leo wanateseka juu walikutana na watu bebiko na nguvu lakini hawastahili. Mbinguni sa Jean ageuka, bali mwambia nani mwanastahili? Simba, si ndio vile? Mesaya Yohana anageuka, hakuona simba, akaona mwana kondoo. Juu ya nini simba alikatala? Juu simba alijua malgré niko na makucha ya nguvu, mais sistahili kufungula kitabu. Pale kulikuwa tai iko na vitesse na rukaka, mena akakatala. Kulikuwa ng'ombe akakatala, na mtu alikuwa akakatala. Wenye uhai wane hata wazee 24 malgré uzee walikuwa hawastahili. Me mwenye alistahili ni mwenye alionekana mwana kondoo, ni mdhaifu lakini anastahili. Dunia haina besoin ya watu ya nguvu, dunia iko na besoin ya watu benye banastahili. Na niambie dada yangu au kakangu, hauna besoin ya mwanaume au mwanamke mwenye iko na makuta kwanza, uko na besoin ya mwenye anastahili. Akikuwa na franka na hastahili atakutesa. Narudilia, anaweza kuwa na makuta kama hastahili anakutesa. Yohana alilia juu alikosa mwenye anastahili. Niifungule nisiifungule? Maana ya Yohana mkiebrania inamaanisha neema. Maana Yohana ni mtu mwenye iko na neema, meanalia juu anakosa mtu mwanastahili. Bangapi biko na neema hapa lakini balishakosa bakubaencadrer. Uko coach, usikuwa tu coach wa bien, kuwa osi unastahili. Hapana coach mwenye atatesa na kugandamiza mtoto. Wewe ndio chef de chorale, entraîneur, mais unaoneanaka mule mule, haustahili. Lazima ustahili na usaidie mwenye alikuwa na neema asilie, asikie fiere ya kukutanana na wewe. Mwanaume unakiambia fille mimi nakupenda, fille anakuambia bien, nilishapata madéception sana baba, usinitese, usinitese kamba leo wetu, unihurumie gisi mimi nakupenda, usinikosea. Akina nakula pia haki, wewe njoo mumoya tu. Kesho hautaona message, mais unaona njoo photo au video ya nude zake alikuwa anatumia wengine. Unajiuliza, haiko huyu njoo mwenye alisema hawezi nilumiza. Ulipata kamba leo ukamupenda na hastahili. Mungu asituletee ba nguvu, atuletee wenyewe banastahili.
Dunia ina nécessité homme digne, femme digne. Geukia jirani mwambia unastahili au uko na nguvu. Ndio maana niseme ubuyana ya bila tabia ni jaribu. Oh, niko belle, tu es belle, mais uko na tabia gani? Hata uko wakiana kama hauna tabia, hakuna mwanaume mwatakubebaka. Hakuna mwanaume mwanaweza kukusuporte. Buyana na bukosa adabu watakupasula sura na ile buyane naisha. Est-ce que Mungu ananisikia? Oh, je suis belle de taille, belle de figure. Hakuna mwanaume mwanaweza nizoea. Nani mwatakusuporte na maneno mabaya vile? Ukwe wakiana na ukwe na tabia ya mzuri. Amen. Kuko vye tulihubiriaka, mimi naweza birudia kusema ni kweli, sura inaweza acha wanakupenda, lakini tabia itaachwa na chunga bunyumba. Ndio maana hatutakuwa tunaona tu sura. Après sura tuone na tabia ya mzuri. Geukia jirani mwambie malgré buyana kuwa na tabia. Ni kweli tuliona, acha vile. Kama haustahili hakuna mtakusuporte. Kila mtu anapendaka kutanana na mwenye atamsuporte. Lazima ukuwe na coach itakusaidia juu ujidécouvrir. Njia ya pili yenye taacho na jidécouvrir ni kufanya mazoezi. Sema na mie mazoezi. Mazoezi njo niiseme formation. Sema formation. Niliwaambia jana, Daudi Mungu hawezi mtia mbele ya Goliath kama hakuanzaka naye mpori. Exploit za Daudi mpori ni yeye peke ndio alikuwa na témoignage yenye hakuna mtu anaijua. Najua aende pigana na Goliath, yeye peke ndio anaambia Sauli, malgré mnajua Goliath vyenye anafanyaka, mtumishi wako ndio mie Daudi nilikuwa mpori nikapiga simba na dubu. En d'autres termes, kama wanakuitikia uende piga simba nani Goliath, ni juu amesikio lishaua simba na dubu. Sasa we hauyaweza fa kitu sa uko we peke kia mzuri, unapenda ukifanyizia mbele ya watu. Est-ce qu'on unajua kama ba joueur be banavuma banakuwa na wakati ya entraînement? Mnajua ile match normalement iko na 90 minutes na quelques minutes supplémentaires, ndio wanaita temps additionnel. Na kama ni ma compétition za nguvu ziko international, banatiaka na ma prolongation wakati kuko égalité. Mais ba joueur banafanyaka hata 2 heures au 3 heures ya entraînement avant baingie mutere baanze cheza kabumbu, banaanzaka kwanza zunguruka, banafanya maéchauffement, banafasi jue mapompage, bitu mbalimbali, kufanya manani ya machuma, inababeba karibu mchana yote au saa 3. Me anakia cheza match ya 90 minutes aliprepare mu 4 heures. Hauwezi jijua na haukupata wakati ya kujizoelesha wewe. Juu mu entraînement njo najuaka faiblesse yako iko wapi na point fort yako iko wapi. Me weye unapenda uapparaître na hauyajifunza vitu. Impossible, hakuna miracle yenye utafanyaka na haukukua préparé. Na Yesu mwalikia tuokoa, sachant que atabebaka msalaba akaitika azaliwe munyumba ya menuisier. Ni juu ya nini? Juu yako inasaidia baba yake kunyangula mamiti na mambao. Oro atapandaka Golgota, msalaba isimshindake. Tuko pamoja. Yesu alipaswa tuokoa siku moja, mais anaitika 33 ans ndio aende Golgota. Hizi 32 za kufanya nini? Préparation. Préparation. Na mu Jean 17 Yesu iko na shukuru Mungu anasema hawa ulionipatia njoo hawa mimi nabakupresente juu nimebafundisha vyote vyenyewe ulinionyeshaka. Manake Yesu naye alisomaka. Hakusoma kudunia, mbele akuye kudunia alifunzwa na Baba. Huwezi fanya vitu kama hauitike fundishiwa. Utajijua. Juu ya nini Tunabeba watoto kwa masomo. Mnawaza ni juu tubajue ba Pythagore, ba René Descartes, ba Jean-Jacques Rousseau, ni juu bajidécouvrir. Nasema ni juu bafe nini? Bajidécouvrir. Ukiitika kukuwa formé, ukiitika préparation, utajijua tena, hautakuwa kana tâtonner mu vitu yako. Okay. Tuingie kitu ya tatu yenye naleta équilibre. Unataka ukijue? Unataka ukijue? Na njo mtakuwa majibu muhivi vyote. Namna gani unaweza badilisha mwanaume ambaye ana maki anataka tendo ya ndoa avant mariage? Utajua utaweza chagula mwenzi wako. Na njoo hii équilibre ingine juu tuko ba jeune, pour que équilibre ikuwe, il faut kuoa au kukuya olewa mzuri, au niseme il faut kuchagula au kufanya choix ya bien ya mtu mwenye mutaishi naye miaka yote hapa kudunia. Ukioa mubaya utageuka philosophe na haukufaa philosophie. Dadangu, na hata uko wakiana, ukiolewa mubaya na mwanaume mwenye iko brutal, mwili yako itachapiwa kona carte ya Afrique na carte ya RDC na carte ya globe terrestre yote, juu utakuwa napigwa kila siku. Njo maana mbele uitike, hata mtu anakukuia na maneno ya butamu ae, juu nyie bafie mulishakufa tu ku maneno ya butamu. Mwanaume akikuwa tu romantique, unasema mimi napenda ba romantique. Kukuwa romantique haiko njo itakuchunga. Ndio ni mzuri upate romantique, mais au-delà ya romantisme, angalia vingine vya mimi natakwambia. Juu kama hauende hivi utateseka. Usikuwa mwanamke mwenye kusema vraiment mie juu nishaona si watumishi tulishaona kubia mingi. Unaona mwanamke anakuambia papa, mie siwezi oana na mwanaume na hatuyaonja. Anakuambia bien, si mimi naisema tu kwa entre nous. Siwezi oana na mwanaume mwenye siyasikia kama anajua au hajui. Oh. Zamani ba mama yetu abo balikuwa najua heshima yabo ni saa mwanaume hayajua mwili yako. Mais leo dunia imebadilika. Il faut wenjo utestie uone eske iko performant. Oh. Asa nisikie olewa na mwenzangu mwanamke. Cha kwanza kitakusaidia kufanya choix ya mzuri. Cha kwanza, usiitike mtu mwenye haokoke. Usiitike mtu mwenye haamini. Usipatie mtu roho yako na haheshimie Mungu. Mimi najua jua ni mmenyamaza juu kuko mwenye iko hapa, iko na rafiki yake ni mpagani. Hauna bahati. Msikuwa na wazo kwa maombi mnawezi omba juu mtu aokoke. Yesu ndio anaokoaka. Mwenye Yesu akuokoa haiko wewe ndio utamuokoa. Usijitie kwa mwanamke au mwanaume mwenye hana Mungu na haheshimie Mungu. Juu mwenye haogope Mungu hata ogopaka kufanyizia mabaya. Tuko déçus sana ni juu tulisogelea benye habana imani. Ndio maana Paulo ameandikia Wakorinto wa pili kwenye mtumishi alitusomea, aseme tusitembee na watu benye biko munjia mbaya, benye biko ba infidèle. Mwenye hana fidélité kwa Mungu atakuwa fidèle kwako. Mtu aheshimie Mungu atakuheshimia we. Haogope Mungu atakuogopa we. Ona, kuko vingine tunaogopa fanyizia ndugu yetu juu tunajua kumkosea ni kukosea kwanza Mungu. Manake kukua bien na Mungu ina protéger même amour ya mwenye uko naye kama naokoka. Ona, hata ni bogare wa ema sœur, Iko na mafavori, akicheki iko na lumwanya lwa bien, iko na temo ya hivi, unaiona unajiuliza ni malaika au kama haokoke amekuharibisha destine yako. Shetani akiona uko na Mungu na uko na destine ya utukufu, anakuleteaka minyo mwenye anaharibisha ile destine. Uko fie ungali vierge, ona kufaka tu ba garçon ya ma bebiko Barbie. Hein? Il faut nikuwa nachezea mu vile vimandevu. Vile vimandevu njo nalia. Mandevu si ni nyele tu. Na anaweza lungula na zile ndevu hazitaotaka tena. Basi ni bongo. Si abapigaka lisolo ya Chantal? Si abapiga lisolo ya Chantal? Kuko frere mwa alikuwa muhubiri samie na ngali célibataire, anafika Lubumbashi. Anaingia mkanisa, Chantal anaimba. Na yeye ndio atahubiri, akasikia. Sasa Chantal alikuwa anaimba, alikuwa na sauti nyororo. Anasikia sasa vile Chantal anamuingia muroho yote. Akaambia pasteur, mimi napenda Chantal. Kumbe Chantal alikuwa anavala perike plante. Juu kuna kwa perike na plante. Hii yenye banabanishaka tu. Ite tu perike, njo perike. Hii yenye mtu anavalaka bila kusuka suka vya mingi. Njo perike. Hasa aliingia naona Chantal iko naimba. Upako inapanda, watu wanaingia chini ya viti, naye peke akaanza asante baba kuniletea mwanamke. Kwenda ona pasteur. Pasteur akamwambia Chantal njoo napenda kweli. Ase ule njoo Mungu aliniconvaincre kwake. C'est kweli. Kumbe Chantal alipata problem. Alilungulia munyumba. Sasa kichwa yote ngozi yote kababuka, nyele aziotake tena. Nyele aziotake tena. Sasa jua kwa najisaidia, njoo anakuwa anatia lolo la kufunika. Mais vraiment na sura haiko ya bien, kisha kichwa haina nyele. Sasa yeye akapendea Chantal muupako. Na tabapatie mfano juu bafie na bagarso mko ba victime ya hivi. Ukiona garso anaimba mzuri, sasa atakuwa naimba Mungu mimi nasikia haiko njori ile. Pasteur akaconseiller hivi na hivi, ase mimi pale tu. Bon, pasteur akasema de toute façon Chantal asikie sikia hivi awase mimi ndio mimi nachukiaka kuolewa yake. Pasteur akadote. Bakafanya miezi kidogo, après 3 mois pasteur iko natayarisha mahubiri, kumbe hayaonaka vile vilifikia Chantal. Balikuwa habayapanda saa leo, dushe ilikuwa nje. Chantal akavala essuie akaenda nje kunawa mudushe ya nje. Sana maliza nawa, akavala akafunga bien essuie yake, akatosha kile kikitu akakitupa hapa. Njoo anakia bwana iko na prepara na tenda ubiri. Njoo anaona asa Chantal. Sana ona sura, sana ona vile kichwa iko. Akachukia, akasema njoo bibi yangu huyu wa mubaya hivi, jua ajisaidie. Njoo akasema Chantal. Na akasema ui sheria, acha mambo ya basheri, imba. Ase imba. Se nimbe jua ni sheria. Ah, Chantal imba, imba pardon. Chantal ikakuwa problème. Bo Chantal akakuwa obligé akasema juu bwana tosheke acha niimbe. Chantal akaanza imba, sauti inatoka bien. Njoo pale bwana, ah, au moins vile, au moins vile. Nikamwambia John alisema vile, John alikumbuka kuisura mubaya juu ni supporter. Il faut aimbe juu nikumbuke siku nimuona iko naimba. Sasa niambie zero heure mlikuwa mnyumba hamuna kura, mliacha ampule wazi, kure na kuya wewe ulipata insomnie, yalishalali iko na ngoroma sumu, bahati mbaya kwa nalala hivi. Na vya huko vinatokaka. Na kile kikitu kilisharuka. Utamlamusha aimbe. Njo maana mimi na ba conseiller au-delà ya vipaji, msikuwe napendea mu vipaji. Haiko juu mtu anaimba bien njo anastahili kukuwa bwanako au bibi yako. Haiko juu mtu ni muombaji njo anastahili kukuwa bwanako au bibi yako. Akuconvaincre kwanza, nje ikuitikishe. Kama nje inakuitikisha, Ndani nayo itakuwa tu bien. Acha niseme entre nous, ni entre nous. Mungu aliambiaka Samuel, nyinyi wanadamu munaona nje, lakini mie Mungu mimi naona wapi? Manake ona nje, achia Mungu ndani. Nje ikuitikishe, kisha ndani waambie Mungu unaona ndani yake muko aye. Mungu akikwambia ndani namo muko bien, na nje ilikuitikisha, munabebana. Meweye unakufiaka tu nje au nakufia kipaji. Ule mulipenda juu ya kipaji anaweza gonjwa siku moja na hata hudumia. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Ndio maana na uyana isikuimpressionne. Kuko banamuke barembo lakini tabia mbaya. Na kuko wenye hawakupewa sura ya ajabu lakini ndani yao Mungu akaweka utajiri. Ni mwanamke mwenye na kichwa inakaza na tabia inaenea na anaweza kuletea challenge ya maisha na nakufikisha quelque part. Ukiolewa au kuoa mwenye haokoke unajitesa wewe peke. Juu mwenye haokoke atakutenga na Mungu. Narudilia, mwenye haokoke atafanya nini? Atakutenga na Mungu. Alors que hawezi pata équilibre mbali na Mungu. Usitike mtu mwatakutenganisha. Ndio maana hii question ndajerea yeye mwenye anapenda alale na mie avant mariage, achana naye. Njo conseil. Njo conseil. Kama hata kuvumilia unamwacha. Jua vile anaweza kuonja na anaona hakuna kitu na anakuacha. Kisha unaanza regretter, nilifungulia miguu yangu nini? Utabakia yuma. Sapali nijikosee heshima kwake na nimkosee Mungu wangu juu ya kuchunga mapenzi. Mwenye anakupenda anakuwa na envie yako, me anajua gérer zile envie. Anajua wakati ikifika tutakula raha. Kamene kanakuwa kadogo iko sawa kwa wenye. Hapa niko nagusa kuma point sensible. Mtu mwatakutenga na Mungu simupe wakati ya kupendana naye. Pendana na mwenye atakwambia chéri twende omba. Chéri tufanye hivi, tufanye hivi, twende hivi, twende hivi. Vile habiwaze. Amen, amen. Ni conseil. Usiolewe juu maisha na kushinda. Usioe juu wanakutia pression. Ba mingi banashindwaka maisha na déséquilibre na kwa maisha yao. Juu aliona wenzake wote walishaolewa, yeye njo anabakia. Njo anasema tami na mimi ndabakia tu hivi, acha tu nikuye mwana kuya na njo ule ule. Hapana, hauko wanjoni nyote. Hata wengine balienda, wewe chunga wakati ya bien. Usiprécipite kitu juu ukiprécipite utakia shtukio naambia mtu unamupenda na yeye njo alipasha kuambia nakupenda. Njo ile yenye papa anasemaka, garçon anga anasema tu vois ma sœur, je ona malizia tu t'aime kaka. Ah, nitasema je voudrais te dire, ona maliza je nani t'aime. Ba mingi hata mundoa balikia regretter juu alipenda olewe juu ya boga ya kubakia célibataire, akaolewa na mwanaume mwenye hamfalie mu maisha, akaolewa na mtu mwenye anamutesa. Usikuwe pressé, tembea na uitike olewa na mtu mwenye anajua heshima yako, mwenye hawezi kuambia mubaya mbele ya watu, lakini anaweza kuprotéger mbele ya watu. Na saa muko naye njo anakuambia chéri, hapo ulifanya kosa, usikuwe nafanya hivi mbele ya watu, au usikuwe nafanya hiki. Mekuko bakosa adabu huku, akikuona mkosa Anakalkilesa huko mbele ya watu, tena beba na kuheshimiaka, njo anakuambililia makosa yako mbele ya watu. Mwenye anakutandika, japo Biblia inasema hawa wawili watakuwa mwili. Mwenye anakutandika hakuna kwenye anaweza kubeba, maana iko na mwenye anaheshimiaka kule nje. Tunaanguka mupiège juu ya ile, tunapenda oana na juu tu tuliprécipiter. Niambie jirani, hauko mcompétition ya kuolewa. Mwambie hauko mcompétition ya bunyumba. Acha bakuolewa baolewe, utaolewa kwa wakati wako. Si Biblia nasema kila kitu ina wakati. Kama haiyakuwa wakati yako kuoa au kuolewa, presse presse ya nini? Frère, na kazi hauna, na akili haiyakaza, ungali nalala mwenu na unaenda ambia fille je t'aime, il faut kuwe na haya quand même. Ungali Salomo, mais uko naenda pendana, utamtia wapi? Tafuta makuta, acha pachika mikono, eneza, njoo uanze ingia mapenzi. Biblia nasema na wasi binti wa Yerusalemu, msiamshe mapenzi wakati bado muda hauyaenea. Omo ubakie bila petit ami, mais uko nachunga wakati ya mzuri. Mais fille mwenye uko na ba ex 50 atanjo na wale ba 50 wote balisha kujua ulilala na huyu, ulilala na huyu, na ulilala na huyu, na ukalala na huyu, kisha na gisi hauna akili sio nakutana na garçon nakwambia ungali vierge au hauko vierge, univumilie tu, utanivumilia na passé yangu, nishalala na fulani na fulani na lupapalo wa watu na hivi na hivi. Uona wazi uko namwambia jua kusikilie huruma, atasema hawa wote, anakukimbia. Au upende olewe. Ona maisha, erreur zako za passé. Unaweza tuambia mwenzako kama hauko tena vierge, unamwambia mimi siko mzima, nilishafanya kosa. Na nisibadanganye, hii mimi nabaambia, sibambie juu mkwe na zambi. Tuko pamoja. Haiko vierge ndio na acha mwanamke anakuwa mzuri mbunyumba. Kuko mwanakuwa aliolewa vierge, mais après 2 semaines anaanza découcher, anaanza kuwa infidèle. Unajiuliza, mbona tulimwona vierge anaanza jipana nje ya yeye? Haiko mapepo, alikuwa na roho ya ile, mais akapata tu bahati ya kujichunga. Na haiko kukuwa bikira njo kuchunga nyumba. Bo nitie watu sama wewe haukuwa tena bikira, mimi nakutia moyo, uko bikira katika Kristo. Lakini pia ni heshima safi anachunga mwili yake. Unajua anajivunaka hauna palmares fulani, hakuna mwalishaona mwili yangu. Na kama waliona hapa kwangu ilikuwa ni juu nivalaka jupe ya mfupi, njo bakapaona. Mais wewe fille, na wasura mubaya unalala naye, na wasura kunyoroko unalala naye, na mfupi unalala naye, samu mbuti na mrefu unalala naye. Njo ulishaona akili yako inakuwa tantôt ya mfupi, tantôt ya mrefu, tantôt hauko stable juu ulishajua jua wanaume ba mingi mingi. Ona, hakuna coupe yenye utapata juu ya kupata juu ya kulalalala na wanaume. Hakuna coupe yenye utapata. Par contre utakuwa unaharibisha mwili yako. Siku utaolewa na mwanaume mwenye hana expérience ya wale wenye ulipitiaka nao, unaona vile utateseka. Mwanaume kama ni mpagana anaweza fama désordre, kama hakupata sida hakuna vibaya vya mingi vitabakia muyeye. Mais mwanamke yeye, gisi Mungu alibaumba, sie banaume haiko gisi niko njo vile papa Asumani iko, haiko gisi niko njo vile papa iko, haiko gisi baba wanaume wote munaona njo vile tuko sawa sawa. Munanielewa kwa niko na babeba? Sasa wewe ukijua haba wote utateseka mfoyer juu kwe natosheka, ifo uwaze mumwama alikufikishaka.
Sasa juu vile bisikufikiake uanze teseka mfwaye yako, jichunge. Chunga heshima yako. Usikuwe wa kulalalala na kila mwanaume, pardon. Chunga hata uko njala, hata uko crise, na hata bakupropose makuta zae, kumbuka heshima yako inazidia makuta ze banaweza kupropose leo. Tuko napatana kabisa. Tuko napatana. Proverbe, Mezali 19 mstari wa 2. Montre iko Pardon, montre iko juste au haitembei?
Kitabu ni kile.
Juu mimi niko naona tu njoo mimi nakia je rendre compte que hii haitoke tena. On. Mzee, mimi niko naona, mimi najua sa vile jana tulishia pale ku 20. Niko nachunga ifike pale, mimi haibuje, kumbe nishamaliza wakati yote. Yesu wangu. Sawa, tusomee ile na tumalizie hapa. Me muko na vipenda? Biko bien? Biko bien kabisa. Tupatie basi Yesu makofi mazuri. Mezali 19.
Kitabu ni kile cha Mezali 19 verse yake ya 2, Biblia inasema hivi.
Ndiyo.
Tena si vizuri nafsi ya mtu kukosa maarifa. Naye anayepiga mbio kwa miguu yake anakosa amina.
Mnasikia? Mwanapiga mbio, mfransa wanasema mwenye anajiprecipite anaangukaka. Usikwe presse presse kuingia mu relation na hauyapata mtu mzuri. Hakikisha unaitika mtu mwe mtatoka naye juu unaona anaenea gisi unatakaka. Na mnashindwa juu hamkuwe na makritere na makondition. Mtu mzima anakuwa na kritere. Kama unapenda barefu usifere ya kupenda mfupi. Na kama unapenda bafupi usifere ya kupenda mrefu. Juu siku tutaona mfupi utaanza mwambia na wewe ungekuwa mfupi sawa huyu. Mwananisikia? Wewe unapendaka banene kisha unajitia kumugonde. Bo hatujua utamkulisha nini jua nenepe mbio. Juu kwa wengine hata bakule. Sasa kisi depuis mimi nafika huko mimi naonaga Pastor Kasongo. Ah, nene pake ni pale pale. Ye ni vile vile. Sasa kama ulipendaka munene, heureusement ye ni marié. Sasa ukutanane naye na ngali célibataire, hasa atanenepa après 5 ans. Leo aishakuwa na miaka ngapi mfwae? Ule ule. Bwana asifiwe. Il faut unatoka na mwenye ana correspondre na vyenye unawazaka. Na mwenye unawazaka ngwa nikusaidie. Usikuwe nawaza tu bogar, bose, lakini kuwa naona osi akili. Anaweza kuwa bogare na kichwa iko vide. Kichwa bunga. Akiongea mbele ya watu anakupatisha haya. Mpaka watu wanakasema mara huyu mwanamke nali kwa sababu bwana we. Tuko napatana. Nadhani wa kusaidiwa iko nasaidiwa. Usikuwe haraka kuprecipite vitu, itakutesa. Chunga wakati wa Mungu. Andika hivi, ni watu ya dunia walisema haraka haraka haina. Ce qu'il faut savoir, si uko na Mungu, Dieu n'est jamais en retard. Il fait toute bonne chose à son temps. Mungu hajawahi chelewa. Mungu anafanya kila kitu kizuri kwa wakati wake. Batu bawaze hauna suli, lakini wewe useme omwe bawaze vile Mesia pata mwenye anaeneana na mie. Baba yetu Adam aliona manyama. Mulisikia nasema huu ndiye mfupa wa mfupa wangu. Mais aliona Eva. Voici cette fois celle qui est os de mes os, chair de ma chair. Juu ameona. Manake hapa Adam anaweza kubali sasa, juu ameona mwenye anamfurahisha. Erreur grave ingine, upendane na mwenye haupendi. Au nimeisema mba, utoke au uitike mtu juu namsikilia huruma, Lakini roho yako haimupendi, haumutesa, unajitesa weye. Usifanye kosa ya kupendana na mwanaume mwenye haupendi. Unakubali juu tu alisha kukusupa sana, alishahangaika, alishakuzia mamega, alishakubeba kuma restaurant, alishasaidia na bandugu yako, na wanasema bo kameme kwa hivi yote alishafanya, hata simupendi juu basinione mubaya, acha nimuitike vile. Unawaza unamsaidia, unajitesa. Narudilio unafanya nini? Geukia jirani mwambie usifanye kosa ya kuitika mwenye haupendi. Oh, ndajifunza kumupenda polepole. Hapana, habajifunzake kupenda. Mwenye haupendi hautampendaka tu. Basi Mungu atusaidie magharibi ya leo, juu wakati nishaimaliza na hii montre yenye nani, kumbe ifale niende niko naona huku. Mungu atubariki kwa leo.